Ambayo ni nguvu za wananchi. Wananchi wenyewe baada ya kusikia vilio vya watoto wao kwamba wanahitaji bweni, basi wananchi wakajichanga kuja kujenga hapa. Awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya elimu. Anatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya maboresho makubwa ya sekta ya elimu hapa nchini. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi safi. Leo hii tunashuhudia baada ya maboresho makubwa ya sekta ya elimu, wazazi wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha ujenzi wa daharia hii ya kike. Na sisi yote tunashuhudia hapa daharia imekamilika vizuri kabisa, imebakia vitu vichache vya umaliziaji ambapo vinaendelea kwa umaliziaji, na mwisho wa siku ikikamilika, watoto wetu watakuja kukaa hapa na watapata muda mrefu wa kujisomea katika shule yao hii ya Kenyamanyori. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, niseme tu kwamba tunawashukuru sana pia wananchi wote wapenda maendeleo, wananchi ambao mnashirikiana vyema sana na serikali kwa kujenga bweni hili na sasa linakwenda kuwa mkombozi kwa watoto wetu wa kike. Tunawashukuru sana, lakini sambamba na kuendelea kushirikiana na serikali, endeleeni kulinda sana amani na utulivu, kwa sababu palipo na amani ndipo penye maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kulinda amani na utulivu, na viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wataendelea kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Na niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa daharia hii ya kike. Mwenge wa Uhuru uko tayari kuweka jiwe la msingi daharia ikamilike.
Ambayo itabeba takriban wanafunzi 120, lakini pia nadhani Kenyamanyori watakuwa wametisha sana. Kenyamanyori oye! Mwenge oye! Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Tumefika hapa, tumeona pia kuna klabu ya mazingira na tunaona ni kwa jinsi gani vijana hawa wana dhamira ya dhati ya kuweza kutunza mazingira, sio tu vitalu tulivyoviona, lakini hata hapa tulipo unajihakikishia kabisa ndugu yangu kwamba hawa watu ni watu wa mazingira kweli. Tuwapigie makofi. Lakini pili, tumeona pia wana klabu ya kupinga rushwa, na sote tunajua rushwa ni adui wa haki, na zaidi wametumbuiza vizuri kabisa huku akimsifia Mheshimiwa Rais Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Kenyamanyori oye! Daktari Samia Suluhu Hassan anastahili pongezi nyingi sana kwa kweli. Katika awamu yake amejitoa sana kuleta maendeleo kwa wananchi na hasa wananchi wa mji wetu wa Tarime. Kwa sisi tunajisifia yeye na tunamwambia kweli kama alivyosema vina vya wanafunzi hapa, achape kazi, sisi tunasonga mbele. Tutamuunga mkono, tutaiunga serikali mkono kama vile ambavyo umeshuhudia ile daharia ya wanafunzi wa kike imejengwa kwa nguvu za wananchi. Natumie fursa hii kuwapongeza wananchi wa kata ya Kenyamanyori. Wamekuwa wakijitolea, ndugu mkimbiza mwenge wa mbio za mwenge za taifa kitaifa. Ukipita kwenye kata zote, wananchi wa kata ya Kenyamanyori sio mradi huu tu, wanajitoa sana. Kwa hiyo lazima tuwapongeze ili tuendelee kuwatia moyo waendelee kushirikiana na serikali. Na mwisho niwashukuru sana wananchi wa kata ya Kenyamanyori kwa mapokezi haya mazuri ambayo mmeyafanya kwa viongozi wetu wa mbio za mwenge kitaifa kwenye kata yetu ya Kenyamanyori. Na tunawaambia, tunawakaribisha, tunawashukuru sana, tunatamani hata muwe na sisi kwa wiki nzima. Kenyamanyori oye! Mbio za mwenge oye! Dr. Samia safi! Wangapi wamefurahia ujio wa mwenge kata ya Kenyamanyori? Asante sana, tumefurahi sana, tunawapenda sana.
Ni balozi wa Soya One ambayo ipo Kibaga. Nipende kutumia fursa hii kutoa wito kwa wawekezaji mbalimbali kuendelea kusaidia jamii kama ambavyo wawekezaji wengine wamekuwa wakifanya katika kusaidia jamii. Leo tuko hapa katika uzinduzi wa bweni hili la kisasa na zuri kabisa katika shule ya Kenyamanyori, bweni ambalo limejengwa na wadau mbalimbali wa maendeleo. Sisi kama Soya One ni sehemu ambayo tumeshiriki katika ujenzi wa bweni hili tukishirikiana na wadau mbalimbali. Sitaacha kumsahau rafiki yetu Geoffrey Gisasi ambaye ni mzao wa hapa hapa Kenyamanyori, ambao yeye pamoja na wadau mbalimbali tumeshirikiana katika kuhakikisha bweni hili linakuwepo na kuondoa zile changamoto mbalimbali kwa watoto wa jinsia ya kike. Na niendelee kusisitiza wadau mbalimbali katika maeneo mbalimbali waendelee kufanya hivyo kwa ajili ya kusaidia jamii ambayo inatuzunguka.